Tokeza hivi juzi mjini Arusha, swala hilo ambalo kidogo limeweka ukakasi na kuweka sintofahamu kwa baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga na pia wachezaji wetu na hata mwalimu mwenzetu Mheshimiwa DC wa Arumeru, Mheshimiwa Jerry Muro alisikika na imani kwamba akizungumza maneno ambayo kidogo yameonekana yamewakwaza wachezaji na pia yamemkwaza mwalimu wetu Mwinyi Zahera, kwa sababu mitandao haina kificho, taarifa zile walizipata na walisikiliza alichokisema. Ukweli ni kwamba niseme wazi kwamba kauli aliyoitumia yeye ni mwenzetu, alishapitia katika klabu ya Yanga. Machungu na mazuri ya klabu ya Yanga anayafahamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo kama anahitaji kutoa ushauri ni wakati wake mzuri na kwa nafasi nzuri alionayo kukaa na wachezaji wetu na mwalimu, na pale anapoona tunakwenda vivyo sivyo kutusema na kutuonya na kutuweka vizuri kulikoni kwenda kuwatoa mchezoni wachezaji. Kifupi tu ni kwamba tulipata kazi ngumu ya kusema na wachezaji kwa kauli iliyotolewa, na bado walikuwa wanaona kama sisi viongozi tunafurahia wao kuambiwa kauli waliokuwa wameambiwa na mwalimu, kwa kweli hakuipenda kabisa. Kifupi, sote tunatambua thamani ya wachezaji wetu. Hatuna tofauti ya mchezaji wa aina yoyote ile, na ndio maana yupo katika klabu ya Yanga na mwalimu anamtumia. Uzee wake, ujana wake, utoto wake. Nafikiri sisi tunachohitaji kwanza ni matokeo na afanye vizuri. Na na imani kama kuna mchezaji asiyefanya vizuri hata mwalimu hawezi kuhitaji kumtumia. Kwa hiyo hata kama ni mzee wa miaka mingapi, nina imani wako waliomzidi Mrisho Ngassa, wako waliomzidi Boban, lakini mpaka leo wanatumika na wanafanya vizuri. Binafsi sisi kama uongozi tumesikitishwa na kauli kama hizo, na yeye hatuwezi kumkosoa. Kama tunavyosema mkubwa huwa akosei wala huwa achelewi kufika kazini, huwa anaambiwa hajafika tu. Lakini binafsi ilitusikitisha, ni mwenzetu, ana nafasi nzuri na nafasi kubwa ya kukaa na kutushauri.
Tobias Kifaru na wasemaji wengine. Mimi nimeenda kwenye siasa huku, lakini Haji nimeshuhudia juzi katoa brand yake ya perfume. Sasa huyu ndiye msemaji pekee nadhani barani Afrika ambaye ameweza kutumia brand alionayo, na atakuonyesha picha, ana gari kabisa liko mtaani likiwa lina brand ya perfume yake. Haya ndio mambo tunataka tuyaone. Unapokaa kwenye football industry, unapokuwa na fan base ya kutosha, na unapokuwa kwenye klabu kubwa kama Yanga na Simba, tunategemea pia maisha yatakuwa hivi. Mungu kanijalia mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, na Mungu kamjalia Haji sasa ametoka na brand yake. Na ni brand inafanya vizuri, na mimi mwenyewe perfume naitumia shehe, si haba. Mwenzio akifanya jambo usibaki na kumzodoa na kumuonea jicho au gere, unamuunga mkono. Unapomuunga mkono, tunaunga mkono vijana wabunifu kama hawa. Na ndio maana nitoe rai kwa kina Masau Bwire wengine, sipendi sana kumuongelea huyu msemaji wetu, maana naye kama haeleweki, unajua.
10.
Sitaki kumzungumzia yeye. Kwa kweli Yanga imepooza. Sisemi vibaya, nilitegemea kiatu changu kingembana, angefanya mambo makubwa zaidi ya yale niliyofanya. Badala yake karudisha morali ya klabu, imekuwa zero, imeshuka. Klabu ya Yanga na Simba inahitaji udambwi udambwi kama huwa anaofanya Haji. Angalia uwanja hapa Sheikh Amri Abeid umejaa. Umejaa kwa sababu watu wamekuja kupiga naye selfie, wamekuja kumuona, jamaa kazunguka mtaani, kila sehemu anakoenda Haji Haji. Hii ndiyo spirit ya tulioikuta sisi ya vilabu vya mpira. Na katika spirit hii tukiiendeleza, unajua mpira ni hamasa. Mpira ukikosa hamasa, mpira unakuwa sio mpira. Mimi kama mkuu wa wilaya Arumeru nina mashabiki wa Yanga, nina mashabiki wa Simba. Na mimi kama kiongozi wa serikali ninapaswa kuwa mlezi wa vilabu vyote viwili. Lakini ifike mahala kama alivyosema Haji, baniani mbaya kiatu chake dawa. Sisi Yanga tunachotakiwa kufanya ni kuiombea dua Simba. Simba anapofanikiwa dua njema, Simba anapofanikiwa kuingia robo fainali, alhamdulillah, tukiwa mabingwa sawa, tukiwa washindi wa pili na sisi tunatoboa, tunakwenda.
Dua njema.
Lakini ifike sehemu ukienda Misri, Haji amekwenda, mimi nimekwenda Tunisia. Kule Tunisia, kule Tunisia na Misri ukienda hukuti washabiki wa vilabu tofauti. Washabiki wote wanavaa nguo za klabu ile inayocheza. Muulize Haji Misri kama aliona wapinzani wa timu waliokwenda kucheza. Hakuna, hata kama ni wapinzani, wanaungana pamoja, wanashabikia timu yao. Na kama ukiona we ni mkereketo umeshindwa, Unakaa nyumbani kwako unautazama ili kutokuondoa salamu kwa Tobias Kifaru na wasemaji wengine. Mimi nimeenda kwenye siasa huku, lakini Haji nimeshuhudia juzi katoa brand yake ya perfume. Sasa huyu ndiye msemaji pekee nadhani barani Afrika ambaye ameweza kutumia brand alionayo, na atakuonyesha picha, ana gari kabisa liko mtaani likiwa lina brand ya perfume yake. Haya ndio mambo tunataka tuyaone. Unapokaa kwenye football industry, unapokuwa na fan base ya kutosha, na unapokuwa kwenye klabu kubwa kama Yanga na Simba, tunategemea pia maisha yatakuwa hivi. Mungu kanijalia mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, na Mungu kamjalia Haji sasa ametoka na brand yake. Na ni brand inafanya vizuri, na mimi mwenyewe perfume naitumia shehe, si haba. Mwenzio akifanya jambo usibaki na kumzodoa na kumuonea jicho au gere, unamuunga mkono. Unapomuunga mkono, tunaunga mkono vijana wabunifu kama hawa. Na ndio maana nitoe rai kwa kina Masau Bwire wengine, sipendi sana kumuongelea huyu msemaji wetu, maana naye kama haeleweki, unajua.
10.
Sitaki kumzungumzia yeye. Kwa kweli Yanga imepooza. Sisemi vibaya, nilitegemea kiatu changu kingembana, angefanya mambo makubwa zaidi ya yale niliyofanya. Badala yake karudisha morali ya klabu, imekuwa zero, imeshuka. Klabu ya Yanga na Simba inahitaji udambwi udambwi kama huwa anaofanya Haji. Angalia uwanja hapa Sheikh Amri Abeid umejaa. Umejaa kwa sababu watu wamekuja kupiga naye selfie, wamekuja kumuona, jamaa kazunguka mtaani, kila sehemu anakoenda Haji Haji. Hii ndiyo spirit ya tulioikuta sisi ya vilabu vya mpira. Na katika spirit hii tukiiendeleza, unajua mpira ni hamasa. Mpira ukikosa hamasa, mpira unakuwa sio mpira. Mimi kama mkuu wa wilaya Arumeru nina mashabiki wa Yanga, nina mashabiki wa Simba. Na mimi kama kiongozi wa serikali ninapaswa kuwa mlezi wa vilabu vyote viwili. Lakini ifike mahala kama alivyosema Haji, baniani mbaya kiatu chake dawa. Sisi Yanga tunachotakiwa kufanya ni kuiombea dua Simba. Simba anapofanikiwa dua njema, Simba anapofanikiwa kuingia robo fainali, alhamdulillah, tukiwa mabingwa sawa, tukiwa washindi wa pili na sisi tunatoboa, tunakwenda.
Dua njema.
Lakini ifike sehemu ukienda Misri, Haji amekwenda, mimi nimekwenda Tunisia. Kule Tunisia, kule Tunisia na Misri ukienda hukuti washabiki wa vilabu tofauti. Washabiki wote wanavaa nguo za klabu ile inayocheza. Muulize Haji Misri kama aliona wapinzani wa timu waliokwenda kucheza. Hakuna, hata kama ni wapinzani, wanaungana pamoja, wanashabikia timu yao. Na kama ukiona wewe ni mkereketo umeshindwa, unakaa nyumbani kwako unautazama ili kutokuondoa salamu kwa Tobias Kifaru na wasemaji wengine. Mimi nimeenda kwenye siasa huku, lakini Haji nimeshuhudia juzi katoa brand yake ya perfume. Sasa huyu ndiye msemaji pekee nadhani barani Afrika ambaye ameweza kutumia brand alionayo, na atakuonyesha picha, ana gari kabisa liko mtaani likiwa lina brand ya perfume yake. Haya ndio mambo tunataka tuyaone. Unapokaa kwenye football industry, unapokuwa na fan base ya kutosha, na unapokuwa kwenye klabu kubwa kama Yanga na Simba, tunategemea pia maisha yatakuwa hivi. Mungu kanijalia mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, na Mungu kamjalia Haji sasa ametoka na brand yake. Na ni brand inafanya vizuri, na mimi mwenyewe perfume naitumia shehe, si haba. Mwenzio akifanya jambo usibaki na kumzodoa na kumuonea jicho au gere, unamuunga mkono. Unapomuunga mkono, tunaunga mkono vijana wabunifu kama hawa. Na ndio maana nitoe rai kwa kina Masau Bwire wengine, sipendi sana kumuongelea huyu msemaji wetu, maana naye kama haeleweki, unajua.
10.
Sitaki kumzungumzia yeye. Kwa kweli Yanga imepooza. Sisemi vibaya, nilitegemea kiatu changu kingembana, angefanya mambo makubwa zaidi ya yale niliyofanya. Badala yake karudisha morali ya klabu, imekuwa zero, imeshuka. Klabu ya Yanga na Simba inahitaji udambwi udambwi kama huwa anaofanya Haji. Angalia uwanja hapa Sheikh Amri Abeid umejaa. Umejaa kwa sababu watu wamekuja kupiga naye selfie, wamekuja kumuona, jamaa kazunguka mtaani, kila sehemu anakoenda Haji Haji. Hii ndiyo spirit ya tulioikuta sisi ya vilabu vya mpira. Na katika spirit hii tukiiendeleza, unajua mpira ni hamasa. Mpira ukikosa hamasa, mpira unakuwa sio mpira. Mimi kama mkuu wa wilaya Arumeru nina mashabiki wa Yanga, nina mashabiki wa Simba. Na mimi kama kiongozi wa serikali ninapaswa kuwa mlezi wa vilabu vyote viwili. Lakini ifike mahala kama alivyosema Haji, baniani mbaya kiatu chake dawa. Sisi Yanga tunachotakiwa kufanya ni kuiombea dua Simba. Simba anapofanikiwa dua njema, Simba anapofanikiwa kuingia robo fainali, alhamdulillah, Tukiwa mabingwa sawa, tukiwa washindi wa pili na sisi tunatoboa, tunakwenda, lakini ifike sehemu ukienda Misri, Haji amekwenda, mimi nimekwenda Tunisia.
Dua njema.
Kule Tunisia, kule Tunisia na Misri ukienda hukuti washabiki wa vilabu tofauti. Washabiki wote wanavaa nguo za klabu ile inayocheza. Muulize Haji Misri kama aliona wapinzani wa timu waliokwenda kucheza. Hakuna, hata kama ni wapinzani, wanaungana pamoja, wanashabikia timu yao. Na kama ukiona we ni mkereketo umeshindwa, unakaa nyumbani kwako unautazama ili kutokuondoa salamu kwa Tobias Kifaru na wasemaji wengine. Mimi nimeenda kwenye siasa huku, lakini Haji nimeshuhudia juzi katoa brand yake ya perfume. Sasa huyu ndiye msemaji pekee nadhani barani Afrika ambaye ameweza kutumia brand alionayo, na atakuonyesha picha, ana gari kabisa liko mtaani likiwa lina brand ya perfume yake. Haya ndio mambo tunataka tuyaone. Unapokaa kwenye football industry, unapokuwa na fan base ya kutosha, na unapokuwa kwenye klabu kubwa kama Yanga na Simba, tunategemea pia maisha yatakuwa hivi. Mungu kanijalia mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, na Mungu kamjalia Haji sasa ametoka na brand yake. Na ni brand inafanya vizuri, na mimi mwenyewe perfume naitumia shehe, si haba. Mwenzio akifanya jambo usibaki na kumzodoa na kumuonea jicho au gere, unamuunga mkono. Unapomuunga mkono, tunaunga mkono vijana wabunifu kama hawa. Na ndio maana nitoe rai kwa kina Masau Bwire wengine, sipendi sana kumuongelea huyu msemaji wetu, maana naye kama haeleweki, unajua.
10.
Sitaki kumzungumzia yeye. Kwa kweli Yanga imepooza. Sisemi vibaya, nilitegemea kiatu changu kingembana, angefanya mambo makubwa zaidi ya yale niliyofanya. Badala yake karudisha morali ya klabu, imekuwa zero, imeshuka. Klabu ya Yanga na Simba inahitaji udambwi udambwi kama huwa anaofanya Haji. Angalia uwanja hapa Sheikh Amri Abeid umejaa. Umejaa kwa sababu watu wamekuja kupiga naye selfie, wamekuja kumuona, jamaa kazunguka mtaani, kila sehemu anakoenda Haji Haji. Hii ndiyo spirit ya tulioikuta sisi ya vilabu vya mpira. Na katika spirit hii tukiiendeleza, unajua mpira ni hamasa. Mpira ukikosa hamasa, mpira unakuwa sio mpira. Mimi kama mkuu wa wilaya Arumeru nina mashabiki wa Yanga, nina mashabiki wa Simba. Na mimi kama kiongozi wa serikali ninapaswa kuwa mlezi wa vilabu vyote viwili. Lakini ifike mahala kama alivyosema Haji, baniani mbaya kiatu chake dawa. Sisi Yanga tunachotakiwa kufanya ni kuiombea dua Simba. Simba anapofanikiwa dua njema, Simba anapofanikiwa kuingia robo fainali, alhamdulillah, tukiwa mabingwa sawa, tukiwa washindi wa pili na sisi tunatoboa, tunakwenda.
Dua njema.
Lakini ifike sehemu ukienda Misri, Haji amekwenda, mimi nimekwenda Tunisia. Kule Tunisia, kule Tunisia na Misri ukienda hukuti washabiki wa vilabu tofauti. Washabiki wote wanavaa nguo za klabu ile inayocheza. Muulize Haji Misri kama aliona wapinzani wa timu waliokwenda kucheza. Hakuna, hata kama ni wapinzani, wanaungana pamoja, wanashabikia timu yao. Na kama